Najua inawezekana unahitaji ndoa sana, unahitaji kuwa na mpenzi wako ambaye mtaishi wote. Inawezekana una uchu kwa sababu ni muda mrefu sana umeingia kwenye mahusiano ya mapenzi. Najua uko mpweke na imeshafikia hatua umeanza kujilaumu, kujihukumu na kujiona ni kama mtu mwenye mikosi kwa sababu ndoa kwako kimekuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekana maisha yako ya mahusiano yana changamoto kubwa sana. Maisha yako haya yawahi kumpata mpenzi, hauna mpenzi na unatamani kwamba lazima nimpate mpenzi, niingie kwenye mahusiano, nitengeneze ndoa, lakini kimekuwa ni kitu kikubwa na kikwazo kikubwa kwenye maisha yako. Sasa leo nataka anza kuchunguza haya. Usikimbilie ndoa ila ukayasahau haya mambo manne. Watu wengi kwa sababu ni muda mrefu hawajawapata wachumba au hawajawapata wapenzi, na pia inawezekana wana presha za nje, ni wazazi, ni ndugu, ni jamaa, wanawaambia ni lini utatuletea mpenzi, ni lini utatuletea mke, ni lini utatuletea mwanaume. Sasa kwa sababu hiyo ya presha ya watu, na hicho kikawa ni kikwazo. Lakini pia inawezekana wewe mwenyewe ndani ya moyo unasema oh my God, mbona sipati thamani, mbona sitimizi haja zangu za mwili? Sasa kwa sababu hiyo unakimbilia ndoa kuliko kawaida. Lakini nataka hata kama unakimbilia ndoa usisahau haya. Haya mambo manne yaangalie, yachunguze, yafuatilie, yaelewe kwanza, ndo uweze kuruhusu ndoa. Kitu cha kwanza ni thamani yako na ndoto zako. Watu wengi kwa sababu ya uchu wa ndoa wamejikuta wakisahau ndoto zao, wakisahau thamani yao na kusema hivi kwamba yeyote atakayetokea au chochote nitakachokumbana nacho ndo hicho hicho. Lakini leo nataka nikwambie kwamba bado una ndoto nyingi, bado una thamani kubwa kuliko hata ndoa, bado una sehemu mbali na mbali sana pa kwenda. Usije ukachukulia mapenzi, mahaba yakakuchanganya, yakakuumiza, yakakuharibia maisha. Ukajikuta unahonga pesa, unahonga maisha yako, unahonga afya yako. Uko tayari muda mwingine utoke na mtu mwenye ukimwi, uko tayari utoke na mtu bila hata kupima, bila hata kuangalia, bila hata kuchunguza, bila kujua ametoka wapi, anaishije, yukoje. Nataka nikwambie, ndoa kisiwe ni chanzo cha kukuumiza na kukupumbaza hadi ukasahau kuchunguza na kufuatilia ndoto zako na thamani yako. Lakini kitu cha pili ambacho hutakiwi kukisahau ni tabia ya mpenzi wako. Nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote unayotaka kuingia, usipoweza kufuatilia tabia ya mpenzi wako, ni sawa unajikokea mkaa wa moto alafu unakaa juu yake. Nataka nikwambie kwamba maisha ya ndoa sio kitu cha kukaa na kukimbilia kirahisi. Maisha ya ndoa sio kitu ambacho unakichukua unakiweka. Chunguza mpenzi wako ana tabia gani. Chunguza mpenzi wangu, je, huyu ambaye niko naye, je, ataweza kunithamini? Nitaweza kuishi naye? Ataweza kuniheshimu? Kwa sababu nataka nikwambie kwamba mahusiano yote ukishaingia hauthaminiki, unadharaulika, unapuuzwa, unaumizwa, unateswa, unapigwa, kila siku ni ugomvi, kila siku ni maneno. Nataka nikwambie hayo mahusiano, hata kama ulikuwa unakimbilia ndoa, hata kama ulikuwa unakimbilia watoto, hayo mahusiano utayakimbia sio muda mrefu. Sasa ni mbaya sana kwamba umeshaingia, umeshabebeshwa mimba au umeshatumika, alafu unakuja unakimbia mahusiano. Ni kitu ambacho kitakuja kuharibu zaidi maisha yako kuliko ungeweza kuishi bila mpenzi. Sasa chunguza, fuatilia tabia ya mpenzi wako kabla ya kumruhusu kuingia kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri usikisahau ni anakuchukuliaje. Muda mwingine anaweza kuwa anakuchukulia tu kama msaidizi, anaweza kuchukulia kama mtu ambaye ni kama mtu omba omba tu. Mpenzi mwingine anaweza kuchukulia kama mtu ambaye yani uko chini yake, wewe ni tegemezi kwake. Au mwingine anaweza kuchukulia mtu wa thamani, mtu ambaye ni bora, mtu ambaye ana thamani kubwa. Sasa wewe jichunguze na chunguza mpenzi wako. Je, yale mahusiano yeye anakuchukuliaje? Ukiweza kujua na kuangalia na kutathmini jinsi anavyokuchukulia mpenzi wako, ni rahisi sana yale mahusiano yakawa ni bora au sio bora, ni feki au sio feki. Nataka nikwambie kwamba ukikimbilia mahusiano kwa sababu umechelewa kuolewa, ukikimbilia mahusiano kwa sababu umechelewa kuoa, ukikimbilia mahusiano kwa sababu una pressure ya wazazi, ndugu, jamaa kwamba umri unakwenda, ukichukulia pressure ya kuoa au kuolewa kwa sababu ya umri, nataka nikwambie kwamba unachanganya mapenzi na maumivu. Utaumia, utateseka, utahangaika na mwisho wa mwisho utakimbia yale mahusiano na utafikia hatua useme, ah, sasa nilikuwa nakimbilia nini? Bora tuliza kichwa kwanza. Lakini cha tatu, amini cha nne na cha mwisho, angalia imani zenu. Je, zinaendana? Je, mnaendana? Kumbuka imani ni kitu ambacho ni tofauti na maamuzi ya kawaida, ni tofauti na mapenzi ya mtu, ni tofauti na akili za mtu na fahamu za mtu. Kitu imani ni kitu ambacho hakionekani, ila kina influence kubwa ya ndani kwa mwanadamu. Imani ya mpenzi wako inaweza idetermine kwamba haya mahusiano, huu ukaribu nilionao utadumu au hautodumu. Mapenzi yale yatageuka urafiki au yatageuka uadui. Ni mbaya sana upo kwenye mahusiano lakini kila mmoja ana imani yake. Huyu ana imani hii, mwingine ana hii. Hapo jua hakutokuwa na maelewano. Kila mtu atakuwa na falsafa zake, kila mtu atakuwa na mitazamo yake, kila mtu atakuwa na namna anavyochukulia maisha, namna anavyojaji mtu, namna anavyoperceive kila kitu kwenye maisha. Ningependa usisahau haya mambo manne kama unataka mchumba, kama unamtafuta mwanandoa wa kuishi naye. Tofauti na hapo, utakuja uchanganyikiwe, uumie, uteseke na mwisho wa mwisho ndoa ije kugeuka ndoana. Nawapenda sana, nataka muwe na mahusiano mazuri ambayo hatakuja kugeuka ni mwiba kwenye maisha yenu. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.